Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini leo hapa studio nina wageni ambao tutakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH, ambapo leo tutakuwa nao katika mjadala wa somo hili la 12, upendo na haki, amri kuu mbili. Na sasa kabla hatujasonga sana, nikukaribishe Mchungaji Tuvako uweze kutupatia ombi la ufunguzi, alafu moja kwa moja twende katika somo letu hili la 12. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, muumba wetu, wewe uliye mkombozi na mwokozi wetu, tunakutukuza na kukusifu kwa sababu wewe unastahili. Tunashukuru kwa fursa ya kujifunza miguuni pako na tunakushukuru kwa kutuleta. Na kwa namna ya pekee pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tuongoze kuielewa tabia yako na kusudio lako la kwamba sisi tukaiakisi. Kwa namna ya pekee tunashukuru kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, tutakuelewa vyema, tunakuomba katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen.
Amen. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa ombi hilo la ufunguzi. Nawe pia mpendwa mtazamaji na msikilizaji, njoo nasi kuweza kuianza hii safari ya kuweza kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Mchungaji Mika, ukitufungulia mjadala wetu katika siku hii ya leo, na ningependa uweze kutukumbusha nini hasa ambacho tuweza kukiona au kujifunza katika lile somo la juma lililopita, somo la 11, tuliona kitu gani hasa? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Somo la 11 lilikuwa swali.
Ndio.
Bwana alikuwa anauliza kwamba angefanya nini zaidi,
Naam.
akitumia kielelezo cha shamba la mzabibu ambalo mwenye kulipanda na kuliandaa lilipatia kila kilichohitajika
Naam.
Ndio.
ili lizae zabibu nzuri, lakini likazaa zabibu zilizooza.
Mhm. Mhm.
Sasa ikamsumbua kwamba angefanya nini. Bwana alikuwa na, au somo lilikuwa linatukumbusha kwamba Mungu alifanya kila kilichohitajika kwa ajili ya wokovu wa watu wake.
Amina.
Ndio, amina.
Mimi nilipanua kwamba hata kwa shetani kama Lucifer, Bwana alifanya kila kitu ili asifie dhambini,
Mhm. Yeah. Mhm.
Ndio.
lakini alichagua, na tukaona pia kwamba si kwa Lucifer tu, lakini hata kwa Israeli kama taifa lake.
Ndio.
Mhm.
Bwana aliwazingira kwa kila kilichohitajika, lakini walikuwa bado hawajajiruhusu ili waweze kuzaa matunda.
Mhm.
Na kwa upana tukaona kwamba hata kwetu Bwana amefanya kila kitu.
Naam. Mm.
Ikiwa mtu atapotea,
Ndio.
si kwa sababu ya shetani au kwamba kuna kitu hakikufanywa, ni kwamba alitumia vibaya fursa yake ya kuchagua.
Ndio.
Na kwa hiyo somo lilikuwa linatutia moyo kwamba tukimruhusu Yesu ambaye alikuja akamshinda yule mwovu, sisi pia kupitia kwake tutatoka katika utumwa wa dhambi na kuwa watumwa wa Kristo na hatimaye kuokolewa.
Naam, asante sana Mchungaji Mika kwa kutukumbusha kile ambacho tulijifunza katika somo la 11. Mchungaji Tuvako, tunapoingia sasa katika somo la 12, tutaangazia mambo gani hasa kwa mtupo wa jicho?
Naam.
Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti, na tunapoendelea na mtiririko huu wa robo hii, upendo na haki, amri kuu mbili.
Ndio. Ndio. Naam.
Haya ndiyo tunakwenda kuyatafakari katika mjadala wa leo. Fungu letu la kukariri linachukuliwa kutoka kwenye Yohana wa kwanza sura ya 4 aya ya 20 linalosema, mtu akisema ninampenda Mungu naye hampendi au anamchukia ndugu yake ambaye amemwona, huyo ni mwongo. Maana mtu asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona.
Amen.
Kwa mazingira ya halisi tunachoangalia leo na kwenye mjadala wetu wa juma hili ni uhusiano kati ya upendo na haki.
Amina, amina. Ndio.
Na hivyo mambo mawili pia yanajitokeza bayana, mwenyekiti. La kwanza ni namna ambavyo kuna kama vile mwendelezo wa kile tulichokiona kwenye somo la 10, kanuni za pambano ambazo zinafanya Mungu anaziweka, anajiwekea, ndivyo alivyo.
Naam, naam.
Anazitumia hizo katika kutoa uhuru wa kuchagua, na hivyo katika hilo tunaona pia wanadamu watakavyodhihirika katika jamii mbalimbali wakiwa pia hata dhalimu kwa sababu ya kuchagua vibaya, kutumia huu uhuru waliopewa, na hivyo huo uhuru wa kuchagua katika pambano kuu Mungu aliruhusu. Lakini la pili tutakaloliona ni namna ambavyo tunathibitishiwa haki ya Mungu ambayo anaionyesha katika namna ambavyo hiyo nayo katika kanuni za pambano inathibitisha ya kwamba yeye ndiye mwenye haki. Lakini hatimaye, mwenyekiti, tutakachokiona pia ni jinsi ambavyo Mungu anaambukiza tabia ya upendo kwetu sisi, lakini sisi kwa sisi, kwa namna ambavyo tunaiakisi kwa wengine. Anaambukiza kujali, anaambukiza namna ambavyo inabidi tuishi. Wengine wanaoteswa kama maskini, wanaonewa katika namna mbalimbali, Bwana anaonesha kuwajali wanaokandamizwa, na hatupaswi kupuuzia mambo yanayohusiana na mahitaji ya watu wengine. Tutaliona hilo kwa undani katika mjadala wa leo.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kuweza kutudokeza zile mada ambazo tutaweza kuziangalia katika juma hili. Mchungaji Mika, tunajifunza nini katika tukio ambalo hili tukio limerekodiwa, naweza tutumie lugha hiyo kwamba limerekodiwa katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 22 fungu la 34 mpaka 40. Pale kuna tukio pale. Nini ambacho tunajifunza? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, nisome basi ili tulitazame kwa karibu zaidi.
Ndio.
Mathayo 22 aya ya 34 anasema, na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Yaani Masadukayo na Mafarisayo ambao kwa kweli walikuwa na tofauti zao, waliamua waziahirishe, wakapatana ili waweke nguvu yao pamoja.
Ndio.
Kama vyama fulani hivi vya upinzani vinavyopambana. Sisemi kwamba kwa sasa, yani naweka nguvu ili mkitoe chama fulani madarakani. Kwa hiyo hawa nao wakapatana. Yani nafikiri wakaahirisha tu tofauti zao, si kwamba ziliondoka.
Yeah.
Aya 35, mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Yeah.
Ndio.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kisha anasema katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Hili ndo tukio mwenyekiti ulilozungumzia. Mafarisayo na Masadukayo wamepatana ili waende kumjaribu Yesu. Sasa unajiuliza wanajaribu nini? Hoja yao ni kutaka kumkamata kwamba labda hazizingatii sheria kama zinavyotakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo wanatumia dhana zao walizokuwa wamejitengenezea juu ya sheria.
Ndio.
Mwanazuoni mmoja anapendekeza walikuwa wamezitengeneza hizo sheria, wamezigawanya mpaka zimefika 613, na kwa mtiririko kwamba hii ni ya kwanza nzito kabisa, alafu kuna za mwisho kabisa zile.
Ndio.
Hizi za mwisho hata usipozitii hazina shida sana.
Ndogo ndogo.
Ndio.
Yaani bado unaweza ukafikiriwa fikiriwa. Kwa hiyo wanapomuuliza Yesu wanataka azungumze kwa staili yao,
Mm. Mm.
bila shaka, lakini kwamba akishasema ile Wachukulie kwamba bila shaka hizi zingine anachosema ni kwamba hazina umuhimu wowote ule.
Yeah.
Kwa hiyo wakamwendea wakamuuliza kwamba Bwana, ni ipi amri iliyo kuu?
Ndio.
Kinachofurahisha ni jinsi Yesu anavyowajibu. Yesu hatoi ile amri moja kwanza, atazitoa mbili.
Mm.
Na kimsingi anazitoa zote 10, lakini akiwa amezigawanya katika amri mbili, na tunaelewa kwamba anarejelea kutoka kwenye maandiko katika Agano la Kale. Utaona anasema amri iliyo ya kwanza ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Ndio.
Na kisha anasema lakini ipo ya pili, anasema ya pili nayo ni kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Nafsi yako
Mm. Mm.
Alafu anasema katika hizi mbili ametumia maneno kwamba hutegemea torati yote na manabii.
hutegemea torati yote na manabii. Mm.
Torati yote na manabii.
Mm.
Tuliwahi kusema hapa juu ya Rabi Shimei na Rabi fulani ambaye alishindwa kuzieleza, lakini akakumbuka juu ya kumpenda Mungu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Yesu anatoa hizi amri mbili. Anazieleza kwamba kumbe ukitaka uzifupishe, hata kama unazivunja vunja namna gani, torati yote na manabii imefungwa katika kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Nasi tunajua mwenyekiti kwamba katika hii ya kwanza Yesu alizungumza juu ya amri ya kwanza mpaka ya 4,
Mm-hmm.
Ndio. Mm.
kwamba umpe Mungu moyo wako wote, wala usiwe na kitu kingine ambacho utakiita Mungu tena.
Mm-hmm.
Alafu kwamba upendo wa Mungu hauhitaji intermediary.
Kwamba kuna anaye mtu kati.
Kwamba upite mahala fulani ndipo ufikie kwa Mungu.
Mm. Yeah.
Nataka twende kwake moja kwa moja.
Mm.
Kwamba kwa sababu ukimpenda Mungu utaliheshimu jina lake,
Ndio.
Mm-hmm.
Mm.
na kwamba ukimpenda Mungu utatenga wakfu siku aliyoiweka ya ibada na kuitunza kama alivyoelekeza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo ni ya kwanza ile. Lakini ile ya pili ilikuwa inahusiana na jamii ya wanadamu.
Ndio.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo utaona kuanzia amri ya 6 ina amri ya 5 inayozungumza juu ya kuwaheshimu wazazi, amri ya 6 usiue, ya 7 usizini, ya 8 usiibe, ya 9 usitamani, usishuhudie uongo, ya 10
Yeah,
Mm.
usitamani.
sitamani.
Zote zimefungwa katika ile. Na kwa maelezo yale Yesu aliwaacha wale watu tena ni kama wameduaa, maana walichotaka ni kumnasa kwamba kuna amri atazionyesha kwamba hazina umuhimu.
Mm.
Yeye akazileta zote, lakini akazipa tafsiri ambayo sio tu ya kujaribu kushika, lakini ya kudhihirisha katika maisha ya kawaida, kudhihirisha upendo kwa Mungu na kudhihirisha upendo kwa binadamu wenzio.
Yeah.
Mwenyekiti, mwongozo wetu umeambatanisha mjadala huu wa Yesu na kile kilichotokea katika sura ya 19
Naam.
Mm-hmm.
ya Mathayo, ambapo anakuja yule ambaye ameandikwa kwamba alikuwa kijana
Mm-hmm.
mwanasheria, na Luka akasema tajiri.
Mm-hmm.
Vitabu vyote vitatu vya Mathayo, Marko na Luka vimeandika, lakini Luka amesema alikuwa tajiri.
Mm-hmm.
Naye anakuja anamwambia kwamba nifanyeje niweze kuokolewa.
Mm-hmm.
Sijui nani alimwambia wanatakiwa wafanye, lakini dhana yake ilikuwa ni kwamba kuna vitu ukifanya utapata sifa ya kuokolewa.
Mm-hmm.
Mm.
Na ni kama Yesu alimwambia shika amri,
Mm-hmm.
shika tuone kama utaweza basi utaokolewa. Lakini basi alikuwa anamuonyesha kwamba anayeokolewa atadhihirisha utunzaji wa amri katika maisha yake.
Ndio.
Na huyu kijana anapoambiwa na Yesu anamwambia Yesu ni zipi? Yesu anamwambia ameanzia nadhani kwa wazazi, usiue, usizini, zile zile utaona ametaja kama ametaja zile za upande wa pili wa huduma kwa jamii ya wanadamu au upendo kwa wanadamu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na Yule mtu anamwambia nimeshika zote hizo.
Tangu utoto.
Najaribu kufikiri kwamba alikuwa mkweli. Nahisi kama maneno yake yanaweza kufananishwa na yale ya Paulo aliposema kwamba kwa habari ya kushika sheria sikuwa na hatia.
Mhm. Mhm.
Au kwamba kwa namna nilivyojitathmini au kwa tathmini ya kawaida ya kibinadamu sikuwa na hatia.
Ndio.
Na kwa hiyo utaona kwamba huyu Yesu alafu anamuuliza Yesu, nimepungukiwa na nini? Yeye mwenyewe anahisi pamoja na kwamba ameshika zote bado kuna kitu.
Mhm. Mm. Mm.
Na Yesu anaamua aguse palipo na shida, anamwambia nenda uuze vyote ulivyo navyo wape maskini, kisha uje unifuate.
Ndio.
Na si jambo jepesi, maana alikuwa tajiri alivyotajwa na Luka, na alikuwa tajiri, kwa hiyo alikuwa na mali nyingi.
Ndio.
Kitu ambacho Yesu alikuwa anazungumza, kwanza niseme tunaweza kufanya makosa mawili sana katika kuliangalia hili. Moja, tunaweza kusema hii yani agizo la Yesu kwa huyu kijana linatuhusu wote, ili kwamba twende mbinguni inabidi tushike tuuze vyote tulivyo navyo.
Ndio.
Hapana. Hii ilikuwa anazungumzia hitaji ambalo lilikuwa la huyu kijana. Lakini tunaweza pia kufanya kosa la pili kwa kusema halituhusu kabisa. Wapo ambao yawezekana hilo ndio eneo lao ambalo Yesu anataka walifanyie kazi. Lakini hoja ya Yesu ya msingi, mwenyekiti, ni kudhihirisha kwamba kumbe kushika zile amri ni kutumia maisha yako kwa ajili ya kubariki jamii,
Mhm. Amina.
Amen.
sio na ndiyo maana ya zile amri kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio.
Mhm.
Ile mali kama Bwana amekupa ifanye ibariki jamii.
Amina.
Hilo hakuwa nalo. Na kwa sababu ndio ilikuwa shida yake, ndio maana Yesu aligusa eneo hilo.
Mhm.
Nikawa najiuliza, amri hizi mbili zipo. Je, tumempenda Mungu kiasi ambacho tuko tayari kulibariki jina lake kwa viwango vyote na kazi yake? Lakini nyingine ya pili, mwenyekiti, je, tumempenda jirani kiasi kwamba tuko tayari kutumia maisha yetu kwa ajili ya kuleta mema ya yule jirani,
Mhm.
kumnemesha, kumfanya awe na amani na furaha kwa sababu ya kuwepo kwetu?
Mhm.
Hizi ndizo hizi amri mbili ambazo zimetajwa hapa.
Ndio.
Mhm.
Asante Mchungaji Mika kwa kutufafanulia hizo amri mbili. Nirejee tena kwako Mchungaji Tuvako.
Naam.
Kwa kulingana na somo la leo la juma hili, ni dhambi zipi kuu mbili ambazo tunaziona kwenye maandiko matakatifu kulingana na somo la leo, dhambi hizo mbili? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Naam, ninakushukuru sana mwenyekiti. Ninapojibu swali hili ninajenga msingi katika kile ambacho mwongozo wetu unatuongoza kukiona, kama ambavyo Mathayo 22 imesema, ndivyo itakavyosema Zaburi 135 na pia Zekaria sura ya 7 aya ya 9 hadi ya 12.
Ndio.
Unajua, kwa mujibu wa Bwana Yesu mwenyewe, amri kuu mbili ni kumpenda Mungu na kupendana, yaani sisi kwa sisi. Na hivyo kile ambacho kinatupeleka kuona dhambi kuu mbili bayana kitakuwa ni kinyume cha hayo.
Ndio.
Zaburi ile ya 135, mwenyekiti niisome, inasema katika aya chache tu, aya ya 13 hadi ya 19: E Bwana, jina lako ni la milele, Bwana, kumbukumbu lako vizazi hata vizazi. Kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake, atawahurumia watumishi wake. Neno atawaamua linamaanisha pia atawahukumu. Aya ya 15, sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, wala hamna pumzi vinywani mwake. Wazifanyao watafanana nazo, na kila mmoja anayezitumainia. Enyi mlango wa Israeli, mhimidini Bwana. Enyi mlango wa Haruni, Mhimidini Bwana. Ukiangalia hizi aya takriban 6 hivi 7, unaona mambo yafuatayo. Unamuona Mungu anayetamkwa kama ndiye Bwana Mungu pekee, na inatumika neno Bwana ambayo linamaanisha Yehova, yule aliye peke yake muumba, ambaye ndiye peke yake Mungu anayestahili kuabudiwa.
Ndio.
Na hivyo anatajwa hapo kama ndiye astahilie kwa kumbukumbu la watu wake Israeli, hata Israeli wa kiroho leo tulivyo. Na pia anasema jinsi aya zile zinaeleza anavyo hurumia watu wake. Hurumia watu wake, lakini sasa ghafla kwenye aya 15 aya zinageuka kuelezea juu ya sanamu. Sanamu ambazo ni kinyume na huyu Bwana. Sanamu ambazo sifa zake ziko bayana pale. Anasema ni fedha na dhahabu ambazo ni kazi ya mikono ya watu, ambazo hazioni, hazisikii, hazipumui, hazina ufahamu. Lakini kali zaidi niliyoiona ni namna ambavyo aya 18 inasema wanaozifanya watafanana nazo. Ni kwamba nao watafika hatua, yeye anayetajwa awali pale kwamba atawaamua watu, atawahukumu, watafika wafanyao hizo na kuziabudu, watafika hatua ya kuwa kama hizo. Yaani watakufa. Ni hitimisho la wanaoabudu sanamu. Hawatapumua, hawataweza kuwa na uhai wao tena, kwa sababu wanamkataa mpaji wa uzima. Sasa mwenyekiti, ukiangalia hizo aya za Zaburi ya 135 unaona jinsi ambavyo na katika Agano la Kale, katika aya zingine ambazo tumeziangalia kama Kumbukumbu la Torati sura ya 6, Kutoka sura ya 20 ambayo inatuelekeza juu ya yeye mpaji wa sheria, tunaona jinsi ambavyo katika Agano hilo la Kale Bwana anasisitiza upendo kwanza kwake, na ni haki yake.
Amen. Naam.
Upendo kwake ni haki yake. Yeye ndiye ameutoa uhai kwa upendo ulio tabia yake, ili tunaporejesha ile mwitiko wetu kwake, tunatimiza kusudio ambalo ndilo hasa sababu ya uwepo wetu. Na hivyo hilo la kwanza. Lakini Zekaria sura ya 7, mwenyekiti nisome nayo, ni aya chache tu, aya ya 9 hadi ya 12 ya Zekaria 7. Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba fanyeni hukumu za kweli, kila mtu na amwonee ndugu yake rehema na huruma. Tena msimdhulumu mjane wala yatima wala mgeni wala maskini wala mtu awaye yote miongoni mwenu asiwaze mabaya juu ya ndugu yake moyoni mwake. Lakini hao walikataa kusikiliza, wakageuza bega lao, wakaziba masikio yao ili wasisikie. Aya ya 12, naam, walifanya mioyo yao kuwa kama jiwe gumu, wasije wakaisikia sheria na maneno ya Bwana wa majeshi aliyoyapeleka kwa roho yake kwa mkono wa manabii wa kwanza. Kwa sababu hiyo ghadhabu kuu ikatoka kwa Bwana wa majeshi. Kama nikikomea hapo, yafuatayo yanaonekana bayana. Kwanza, upendo kwa Mungu ni wito Mungu anauweka kwa watu wake walioumbwa kwa sura na mfano wake, kama Mwanzo sura ya kwanza inavyoeleza. Lakini sasa hoja inayozungumzwa na Zekaria ni wito wa kuepuka mambo mawili, sio tu ibada ya sanamu, lakini pia kuonea, kutendea ubaya watu wake. Na hivyo kumbe haya yanaonekana kulingana na lugha hiyo, yanaonekana kupelekana. Mtu asipompenda Mungu, asipoakisi upendo wa Mungu maishani mwake kwa namna ambayo ataonesha huo upendo kwa wengine, hawezi kuwa neutral, hawezi kuwa kati. Atatenda isivyofaa kwa wengine walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kama yeye.
Na hilo Bwana analikemea katika lugha hiyo. Hivyo anaonesha kwa namna hiyo wito wake kwa ajili ya kuepuka ibada ya sanamu ambaye Zaburi 135 imeisema, lakini pia anaenda mbele katika kuhekimisha yule mwanadamu ya kwamba unaponipenda ukiakisi upendo wangu kwa wengine, hutawatendea vibaya wajane, yatima, watu wenye mahitaji, kama ambavyo wakati mwingine tunaita mahitaji maalum, watu ambao wanapaswa kushuhudia huu upendo wa Mungu maishani mwetu. Mwenyekiti, napenda mwongozo wetu una namna ambazo, ingawa sitaenda kule kwa ndani zaidi sasa hivi, lakini kwenye ukurasa 168 kwenye mwongozo huu kuna hivi visa vya ndani. Nilifurahia kusoma kisa cha huyu dada anaitwa Maria. Namtia moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji mwenye mwongozo huu akaende pale kwenye ukurasa 168 na kusoma kisa cha huyu binti aitwaye Maria ambaye alifika kwenye hii nchi, na inataja wazi ni Korea Kaskazini, na katika jiji la Pyongyang, ambapo kulikuwa na kuona hili sanamu la muasisi wa taifa lile, ambaye anaaminika kuwa ndiye muasisi wa taifa lile, na kukawa na kama wito wa kuabudu.
Ndio.
Akasimama imara kwamba hii sanamu na hoja ya kushuka na kusujudia hapa haina tofauti na kile ambacho kwenye Biblia, kwenye Agano la Kale waliambiwa na Bwana wasifanye, na alisimama na akatoka salama bila kulifanya hilo. Kwa nini alisema hilo mwenyekiti hapa? Ni kwa sababu ikiwa basi dhambi kuu zinazoweza kuwepo kwetu, moja ni ibada ya sanamu na nyingine ni kutenda ubaya kwa wengine. Tunawajibika kumwabudu Mungu peke yake hata leo. Kuna sanamu za namna nyingi zinazoweza kuingilia leo, lakini pia katika namna hiyo tunawajibika kwa namna hiyo ya kuakisi upendo wa Mungu, kuwatendea mema wale ambao Bwana amewaweka katika mazingira na jamii zetu. Ni wajibu wetu.
Ninashukuru sana Mchungaji Tuvako, upendo na haki, amri kuu mbili. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Endelea kubaki nasi, tukirejea tutaweza kuendelea na mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia na tunaendelea. Mchungaji Mika, kuna nabii mmoja katika Biblia, tena huyu nabii anafanana na jina lako, Nabii Mika. Huyu Nabii Mika huyu alizungumziaje haki kama hitaji ambalo mwanadamu amewekewa mabegani mwake? Alizungumziaje haki kwamba mwanadamu, kama tutumie lugha hii, kama amewekewa mabegani mwake? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti. Nilitamani nianze kwa kusema Mungu anapenda, kuna mahali amesema hukumu na haki.
Ndio.
Nilikuwa nikiangalia hii hukumu na haki tena ni nini? Mungu anapenda kutenda haki, ana upendo na haki.
Ndio. Naam.
Ukisoma Zaburi 33 aya ya 5 anasema huzipenda haki na hukumu.
Yeah.
Kiingereza ametumia righteousness and justice.
Justice.
Kwa hiyo ni kama tungeweza kusema anapenda ule wema wake ule
Yeah.
na utendaji haki.
Ndio.
Mungu anapenda. Ukiangalia Isaya 61 Aya ya 8 kuna maneno pale mwenyekiti anasema, maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki.
Mhm.
Hapa nafikiri ametumia neno moja tu, justice.
Ndio.
Ndio.
Naipenda hukumu ya haki.
Naam.
Alafu anasema nauchukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele.
Na uovu. Ndio. Ndio.
Mm.
Wakati pasta akizungumza, nilikuwa nina tafakari sanamu. Ni kana kwamba neno lile ibada ya sanamu limebeba amri zote nne.
Aha.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Yeah.
Kinyume chake ni kutafuta Mungu mwingine, sanamu.
Naam.
Nikaangalia ile nyingine ilikuwa ni ya kutetea haki au kuwajali, ni kama imebeba amri
Yeah. Yeah. Yeah.
zile sita
Sita. Mhm.
Ndio.
zinazohusiana na mahusiano yetu kwa binadamu au upendo wetu kwa binadamu.
Mhm.
Kwa hiyo anaposema ni kwamba ukiacha tu kumpenda jirani yako kama nafsi yako, ndipo unafanya ile dhambi ya pili.
Mhm. Mhm.
Na hapa Mungu anasema anapenda haki, anapenda tuwatendee wenzetu,
Mhm.
tudhihirishe upendo wake kwa wenzetu.
Mhm.
Ndio.
Huenda lugha nzuri ingekuwa kwamba kama pendo la Mungu likikaa ndani yetu.
Mhm.
Nilimsikia mtu mmoja akihubiri hivi karibuni,
Mhm.
akatuonyesha kwamba tukikaa tukimruhusu Yesu akae ndani yetu atakuwa chemchemi.
Ndio.
Nilipenda ile kwamba daima tutakuwa na furaha na raha.
Mm.
Na.
Lakini ya baadaye akasema lakini tunao wajibu, pamoja na hiyo lazima tudhihirishe ule upendo kwa wenzetu.
Mm.
Mm.
Hata nikataka niseme pale pale kwamba kama kweli amekaa na ile chemchemi imo ndani yetu, bubujiko sasa kwa nje litakuwa
Yeah. Itabubujika tu. Yeah. Kabisa. Yeah.
Ndio.
kudhihirisha. Unajua, na
Mm.
Yeah.
fungu letu la kukariri limetumia maneno haya mwenyekiti.
Ndio. Mhm.
Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo, maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Ndio. Mhm. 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 Mungu ambaye hakumuona. Ndio.
Ndio. Mm.
Huyu ni yule yule Yohana. Nashukuru tulijadili Yohana hapa mwenyekiti.
Yeah.
Ndio. Mm.
Nilikuwa nikiangalia hili fungu, ingawa linaonekana kuzungumza juu ya binadamu, lakini kiukweli ni kama linarudi nyuma kwa wakati ule na kusema Yesu amekuja, mmekaa naye kati yenu,
Mm. Mm.
mmechanganyika naye, mmemuona,
Mm.
Ndio.
mmeshindwa kumpenda, mmeshindwa kudhihirisha wema wenu kwake, mmekuwa mnamuwinda tangu asubuhi mpaka jioni,
Mm. Mm. Mm.
huyo mmeshindwa, alafu Mungu msiyemuona mnasema mnampenda.
Mm.
Kwa tadhani Yohana alikuwa anazungumza juu ya hiyo, japokuwa kiukweli anachosema ni kwamba kama kweli pendo la Mungu limekaa ndani yetu, tutadhihirisha hii kwa wanadamu. Sasa katika swali ulioniuliza mwenyekiti,
Mhm.
Ndio. Mm.
mambo matatu. Moja, Mungu anapenda hukumu na haki.
Mhm.
Ndio.
Anapenda haki itendwe au pendo lake lidhihirishwe kwa binadamu wengine kwa kuwatendea mema, kwa kuepuka kuwakandamiza, kwa kuepuka kuwaonea.
Mhm. Ndio. Mhm.
Na ili kuliweka hilo kwa mkazo zaidi, Zaburi 82
Mhm. Mhm.
imetumia maneno mazito kidogo. Nitasoma aya ya kwanza mpaka ya 4 mwenyekiti.
Ndio.
Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu.
Yeah.
Umesikia hiyo mwenyekiti?
Kabisa.
Nimesikia hiyo. Mm.
Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu.
Yeah. Mm. Mm.
Ndio.
Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya?
Mm. Mhm.
Mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara, mwokoeni maskini na mhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu.
Mm.
Ndio.
Nilikuwa nikiangalia hapo, ni Mungu anayezungumzwa hapa. Neno lilotumika ni Elohim
Mhm.
ambalo lilitumika nyakati zingine au limetumika nyakati zingine kuwakilisha Mungu.
Ndio.
Ndio.
Mungu kabisa Yehova.
Mhm.
Lakini nyakati zingine limetumika hata kuwakilisha malaika.
Mhm.
Na katika kesi hii Mungu anazungumza na waamuzi.
Mm.
Waamuzi wanaofanya maamuzi, labda tungesema leo mahakimu, lakini watu wote wanaokaa kufanya maamuzi
Mhm.
ambao ni kama anawakumbusha kwamba jukumu la kufanya maamuzi ya kuleta haki kwa watu wake ni jukumu lake Mungu, lakini amewakabidhi
Mhm.
Amen.
na anawategemea kwa kuwa amewapa jukumu hilo kubwa, hivyo walifanye kwa usahihi.
Mm.
Vinginevyo yeye mwenyewe anasema anawahukumu wao.
Mhm.
Na utaona hapa anasema kwamba hata lini mtahukumu kwa dhuluma?
Ndio.
Mwenyekiti, moja ya vitu tunavyovizungumza leo,
Mm.
haki imekuwa bidhaa adimu.
Naam.
Katika ulimwengu wetu haki ni bidhaa adimu.
Mm. Mm.
Dhuluma, ukandamizaji, utumiaji wa fedha, utumiaji wa cheo, utumiaji wa umaarufu, vyote mtu imradi viko kwake,
Ndio.
Mm.
akipata mahala anavitumia.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta yule aliyefanya kosa akageuka ndiye hana kosa, yule ambaye hana kosa akavalishwa lile kosa.
Mhm.
Ndio.
Ndio.
Mm.
Somo hili linasema jambo hilo linamuumiza sana Mungu.
Mm.
Sana. Au kwa lugha rahisi ni kinyume kabisa na Mungu alivyo.
Mm.
Kwa sababu Mungu ni pendo, na tafsiri ya ile kama alivyoitoa Yesu, pendo kwa mwanadamu au kumpenda jirani yako kama nafsi yako ni kudhihirisha wema wa Mungu kwake, ni kumtendea haki, ni kumtendea mema, ni kumsaidia katika shida.
Mhm. Mhm.
Kama yuko kwenye mateso, umtoe kwenye mateso, ni kumsaidia hata kama ni kwenye umaskini.
Mm. Mm. Mhm.
Na ndicho alichofanya Yesu.
Mhm.
Ndio. Mm.
Yesu alishuka akaja, na alikuja kwa ajili ya kututoa hapo tulipo.
Mm. Naam.
Kwa hiyo utaona kwamba katika somo hili mkazo unasema Mungu inamuumiza sana.
Mhm.
Katika majuma haya, mwenyekiti, tumekuwa tukijifunza kwamba Mungu ni pendo na ni haki.
Mhm.
Ndio. Mm.
Na tunapoelekea mwisho anatukumbusha kwamba sisi kama watoto wake tunao wajibu wa kudhihirisha tabia hiyo.
Ndio.
Tudhihirishe pendo na tutalidhihirisha kwa kutenda haki au kuwatendea wema hawa watu wa Mungu ambao Mungu ameweka kwetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna aya mbili ambazo zipo katika ukurasa wa 151, mwenyekiti, lakini ziko kwenye maelezo.
Ndio.
Na labda hii ndio ulioniuliza, Bwana anataka nini kwako ewe
Mm.
Ndio.
mwanadamu?
Mm.
Mhm.
Agizo la Bwana ni kwamba Bwana anataka tutende haki, Bwana anataka tupende rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Mhm. Mhm.
Ndio, ndio.
Maneno makubwa kidogo,
Mm.
Mm.
kupenda haki, tusionee, tusidhulumu, tusitende tofauti na Mungu anavyoelekeza.
Mm.
Mm.
Lakini kupenda rehema.
Mhm.
Mm.
Unajua ukisema rehema maana yake ni kwamba uonyeshe huruma.
Mhm.
Kuna mahala ambapo hata mtu ametenda lisilofaa, kama kuna mwanya wa kuonyesha huruma idhihirishwe.
Mm. Mhm.
Lakini hata kama unamwadhibu, basi uadhibu pia kwa kudhihirisha huruma au pendo la Mungu.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Lakini jambo la tatu anasema tusijiinue, tusiwe bora kuliko wengine.
Mhm.
Naam.
Pende jirani yako kama nafsi yako.
Mm.
Amen.
Mtazame kama unavyojitazama.
Mhm.
Kile unachoona ni cha muhimu kwako na wewe ukione kwamba ni cha muhimu kwake.
Mm-hmm.
Lakini kitu kingine ambacho kimewekwa hapa ni aya ile iliyo kwenye Mathayo, Yohana 13:35.
Mm.
Anasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Mm-hmm.
Kwa somo la leo neno hilo halitoshi kuliishia hapo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mkidhihirisha pendo la Mungu kwa kuwajali wenzenu, kwa kuwahurumia na kuwatendea haki.
Mm. Mm.
Ndio, ndio. Asante sana, asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Haki. Mchungaji Tuvako, bado tupo kwenye haki hapo hapo hapo, ni mwendelezo tu.
Mm-hmm.
Na wito wa kuthibitisha haki katika jamii uliletwaje kwa Israel na unaletwaje pia kwetu leo, wito wa haki katika jamii? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Nikipokea swali hilo ninaguswa na namna ambavyo mchungaji Mika amezungumzia juu ya namna ambavyo tunaweza kupenda haki na ikiwa imejengwa katika msingi wa upendo.
Ndio.
Na nimtie moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambaye ana mwongozo pia, anaweza akaangalia kwa undani ufafanuzi kwenye ukurasa 157. Napenda Yohana anavyotajwa kutiririka na swala hilo la upendo katika ukurasa ule. Yohana wa kwanza sura ya 4 aya 20 ambayo tunaikariri juma hili, ambayo imesema bayana jinsi ambavyo mtu akimchukia ndugu yake ni mwongo, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi akasema anampenda mwanadamu anayemuona, anasema hampendi mwanadamu anayemuona, lakini bado anadai kumpenda Mungu, haiwezekani. Na hivyo kwa lugha hiyo Yohana analitaja hivyo. Lakini pia Yohana wa kwanza 3:10 na 11 anaposema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao, mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda Mungu ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Inaendelea na aya zingine pale. Lakini katika kujibu swali lako mwenyekiti, nimependa kuangalia muktadha wa manabii wawili ambao wameletwa kwetu, Isaya na Yeremia.
Ndio.
Na nimpe changamoto mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwamba ukisikia maneno haya yanakupatia picha gani ya mazingira au jamii au mazingira usuli unaweza kusema ya wakati wa mwandishi au waandishi hawa.
Ndio.
Niyasome kwa pamoja tu kwa mtiririko huu, kisha tutarejea katika kutafakari jibu hilo. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hiyo ni Isaya sura ya kwanza ya 17. Isaya 10 fungu la kwanza na la pili inasema anasema ole wake au ole wao wawekao amri zisizo za haki na kumpotosha mhitaji asipate haki yake. Isaya 10 aya 3 inasema nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa na wakati wa uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada, na utukufu wenu mtauacha wapi? Lakini Yeremia anasema hivi katika sura ya 22 aya 13, 15 na 16, anaposema ole wake aijengaye nyumba yake kwa uovu na vyumba vyake kwa udhalimu. Baba yako je, hakula na kunywa na kufanya hukumu na haki? Hapo ndipo alipofanikiwa. Alihukumu maneno ya maskini na mhitaji, hapo ndipo alipofanikiwa. Je, huku siko kunijua, asema Bwana? Kwa lugha za hawa manabii wawili, ninaona picha ya watu walioitwa watu wa Mungu, Israeli ya kale, ikitenda ubaya kwa watu, yani watu wakiwatendea wengine udhalimu, wakiwaonea, wakipotosha haki, wakitesa yatima, wakipuuzia wajane.
Ndio.
Haya ndiyo ninayaona kwa sababu ya kauli za manabii hawa.
Ndio.
Na hili linaniambia nini? Bwana anapotamani kuithibitisha haki, Anaonya, anafundisha na anahakikisha anawatahadharisha watu wake ya kwamba mkiendelea hivi kule mbele mtakutana na hatima ambayo sio nzuri, mtakutana na hukumu. Na hivyo nabii Isaya, nabii Yeremia, kama walivyokuwa manabii wengine, walitumiwa na Bwana kuonya watu wa Mungu kwamba ni ole wake anayeendeleza. Sasa niombe niende haraka kwa hili katika upande mwingine pia. Kwenye Mathayo 22 aya ile ya 20, niende Mathayo 23, nadhani itakuwa ya kufaa zaidi. Mathayo 23, tuangalie aya zile 23 hadi 30, nitaisoma tu kwa haraka mwenyekiti. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani 1, adili; 2, rehema; 3, imani. Anasema hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake imejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Aya 26, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yako nayo ipate kuwa safi. 27, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, hali ndani mmejaa unafiki na maasi. 29, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Hii inasemwa mara ya tatu.
Ndio.
Anasema, na kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii.
Mm.
Kuna mambo yanatajwa kwa mfululizo, nikimalizia kujibu swali lako mwenyekiti, ambayo yanadhihirishwa kama lugha ya Yeremia na Isaya inavyotupatia muktadha wa Agano la Kale, lakini kauli ya Bwana Yesu wakati wa Agano Jipya.
Ndio, ndio. Mm. Ndio.
Anasema nini? Anasema walikuwa na, kuna neno la Kiswahili ambalo halijazoeleka sana, walikuwa na utondoti.
Mhm.
Walikuwa wazuri katika details, wanaangalia vitu vidogo vidogo, wanaweza kutoa zaka ya mboga mboga, mnanaa, bizari, jira, lakini matendo makuu ambayo yametajwa katika vile vikundi vitatu, matendo makuu ya adili, rehema na imani, wanayapuuzia.
Mhm.
Wanayapuuziaje? Anasema ametumia mifano mitatu.
Mm.
Mfano wa kwanza amesema wanachuja mbu,
Mm. Mm.
Na kumeza ngamia.
Meza ngamia.
wanameza ngamia.
Mm.
Ni kwamba yani wako radhi waangalie vitu vidogo vidogo, lakini makubwa wanayaacha.
Ndio utondoti huo.
Kuwa makini na vitu vidogo vidogo.
Sawa.
Lakini la pili pia ametaja mfano wa kikombe, kwa wanaosha vikombe kwa nje, kumbe ndani vichafu.
Mm. Mm. Vichafu.
Hata kanuni ya afya inaonyesha dhahiri kwamba hiyo ni hatari. Lakini la tatu kwamba makaburi yanaonekana kuna usafi nje vizuri sana, ndani ni mifupa na uozo.
Mm. Mm.
Kumbe anatuambia sisi, Bwana Yesu anaiambia Israeli ya wakati wake, kama Yeremia na Isaya walivyoambia Israeli ya wakati wao, ya kwamba ili kuithibitisha haki yapasa Bwana Mungu atusaidie, ya kwamba tukubali kushughulikiwa ndani, ili ule, kama alivyosema Pastor Mika hivi punde, ya kwamba ule mtiririko wa chemchemi uonekane nje wa kile ambacho kimetokea ndani, ambacho ni ule usafi wa ndani.
Naam. Mm. Ndio.
Na hichi ndicho ambacho Bwana Yesu anapofupisha anasema huo ni unafiki.
Mm.
Yaani ule ndani safi, nje safi, uko sawa.
Mm.
Lakini ndani chafu, nje safi, huo ndio unafiki.
Unafiki.
Ndio maana ya neno hilo. Na kumbe anatukabili tuithibitisheje haki, adili, rehema, imani.
Na unajua Luka nilipenda nikimalizia nilikuwa nasema Luka anainukuu katika sura ya 11 aya 42. Yeye anaunganisha kauli hiyo hiyo ya Bwana Yesu, rehema na imani ni upendo wa Mungu. Yeye akasema tu, yani matendo ya adili na upendo wa Mungu. Na hivyo nathibitishaje haki?
Ndio.
Ni kwa kuonyesha adili. Yani adili, mwenyekiti, ni unyoofu, ni hali ile ya kukubali kuwa mwenye haki, kupenda haki.
Mm. Mhm.
Hata ukiangalia kamusi ya Kiswahili ndio adili. Na hivyo sasa rehema na imani vinaonesha sasa tabia ya Mungu, huruma na ile namna ya kutumainia kwamba lolote Mungu analotaka ndilo liwe, ndicho Mungu anatutaka tufanye kuithibitisha haki.
Mm. Mm. Asante sana Mchungaji Tuvako, hapo nimetoka na adili, rehema na imani. Asante sana. Mchungaji Mika, kwa njia zipi za kivitendo ambapo kumfuata Kristo kunapaswa kufanya tuwe kama yule Msamaria aliyevuka mipaka siku zake ili kuweza kudhihirisha upendo wake? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, na nahisi kama somo la leo lina kazia, linazunguka eneo lile, japokuwa ni kwa kuweka kulitazama kutoka katika pembe tofauti.
Yeah.
Yeah.
Luka 10 nitasoma kidogo kwa ajili ya muda wetu.
Ndio.
Aya 25 anasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati wasomaji? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivyo nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akatoa mfano wa kisa cha mwana, kisa cha
Msamaria mwema.
mwenyekiti. Huyu naye alikuwa anamjaribu tena. Shida ya watu ni kwamba wana haki zao
Ndio.
zinazotokana na kufanya. Wanadhani kufanya matendo fulani kutafanya wawe na sifa ya kwenda mbinguni.
Yeah.
Na ndiyo maana unaona anamwambia Yesu, nifanye nini? Kama yule mwingine yule tuliyemtazama pale. Na Yesu anamwambia shika hizo amri, na anamtajia mpende jirani yako.
Ndio.
Inaonekana anavutwa, anajaribu kumuuliza Yesu, jirani yangu ndo nani vile? Kwa faida ya muda nitafupisha hii kusema hatimaye Yesu anampa ule mfano wa aliyejeruhiwa ni Myahudi, lakini wanaopita ni viongozi wa dini.
Samaria. Ndio. Ndio.
Mazingira ni hatarishi, wanaona wasije wakajinajisi, na kwa usalama wao wanapita kando.
Ndio.
Anakuja Msamaria ambaye kiasilia ni kama adui yao, anaamua kuhatarisha maisha yake na anamchukua, anampeleka, anamhudumia, anagharimia. Ningesema kwa haraka, ningesema pamoja na ufafanuzi wake mzuri, kisa hiki hutoa picha ya kile ambacho Yesu alifanya kwetu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Alikuja toka huko tukiwa tumemkataa, hatuna haja naye. Paulo anasema tukiwa maadui zake, lakini akatuchukua tukiwa tumejeruhiwa na dhambi, akatufunga, akatupeleka, akalipa gharama ili tuokolewe.
Ndio. Mm.
Na kwa hiyo katika kisa hiki Yesu alikuwa anajaribu kutoa fundisho la pekee sana
Mm, mm, mm.
kwamba tunapaswa kutafuta kuwahudumia wale wanaotuzunguka ambao wana uhitaji na wanateseka.
Amina. Mm.
Yaani lazima tufike mahala tukubali kwamba Ukristo sio kwenda kanisani au kutamkwa sijui na majina gani, ni kudhihirisha moyo wa upendo na kujali, yani ile tabia ya Mungu, uhusiano mzuri dhidi ya hao watu ambao tunaishi nao.
Ndio. Ndio. Mm.
Hiyo ndio ishara. Na kwa kweli kimsingi Yesu ndicho alikuwa anamwambia kwamba hawa pamoja na kwamba walikuwa wanawahi ibada, lakini ibada yenyewe wameiacha hapa.
Mm, mm. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, tunapofikia ukingoni kabisa mwa somo letu la juma hili, Ni kuache na swali moja hapa kwamba kulingana na somo letu la juma hili, unajisikiaje uonapo dini fulani ya uongo katika jamii? Dini fulani katika jamii. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti, labda kwa ufupi niseme kwamba neno la Mungu juma hili limetufundisha ya kwamba upendo na haki vinaenda pamoja na ndiyo tabia ya Mungu.
Ndio. Ndio, ndio.
Na hivyo tunapoangalia pia, ninapotazama na kuona dini ambapo watu wanadhalilishwa kwa namna ambayo inaondoa hadhi ya watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ninatambua hiyo dini si ya kweli.
Ndio.
Kama ina kanuni kama dini, watu wanaweza wakawa hawana hatia, lakini wanaongozwa katika kanuni zisizo za kweli kwa namna hiyo. Umeuliza ninajisikiaje, inanipa huzuni kutambua kwamba Ibilisi anapindua upendo na haki ya Mungu na hivyo kuharibu sura na mfano wa Mungu.
Ndio.
Kila dini inayopingana, katika ukurasa wa 154 kwenye mwongozo wetu anasema kila dini inayopingana na enzi ya Mungu humwondolea mwanadamu utukufu ambao ulikuwa ni wake wakati wa uumbaji na ambao unapaswa kurejeshwa kwake katika Kristo. Na hivyo Kristo anainua ule uumbaji wake, mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake, na hiyo ndiyo dini ya kweli, upendo na haki, tabia ya Mungu kati ya watu.
Nikushukuru sana Mchungaji Tuvako, lakini pia nikushukuru sana Mchungaji Mika kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na nikushukuru sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwa kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapomaliza kipindi chetu hiki, ni kuombe Mchungaji Mika utufungie kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa mjadala wa leo.
Amen.
Asante kwa kutufunulia tena ukweli kwamba amri zako zimejengwa katika upendo, na kwamba tukikuruhusu ukakaa ndani yetu, pendo hilo litadhihirika kwa namna tunavyowajali na kuwasaidia wenzetu kudhihirisha uzuri ule kama wewe Yesu ulivyofanya ulivyokuwa hapa duniani.
Amina. Amen.
Amina.
Tusaidie basi Baba kujali haya mambo ambayo ndiyo mambo makuu ya sheria, kukudhihirisha wewe.
Amen.
Tusaidie kujisalimisha kwako na kupata pendo la kweli kwako, na kwa uwezo wa Roho wako tudhihirishe ili kwa namna tunavyoishi na wengine.
Amina.
Basi asante Baba, utubariki, mbariki mpenzi mtazamaji katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.